Watu wanaanza kusema yule kaka ambaye hatoagi michango, basi yule dada ambaye la watu halimhusu. Tena wanakupania afu wanakupania, ila kwa bahati nzuri jinsi Bwana alivyo mwema, we alikukuti. Bwana tu anakuhurumia kwa sababu ya afya yako ya akili kuwa ina shida. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nyinyi wote najua ni vijana ambao wengine labda mmeoa, wengine hamjaoa, wengine mnatarajia, wengine bado kabisa. Kwenye somo la mahusiano mtafahamu hayo mambo zaidi, lakini kanisani kuna mchango wa kitchen party, kuna mchango wa harusi, kuna mchango wa nini, na una uwezo wa kutoa chochote. Sio 100,000, 200,000, 400,000 kama ambavyo walimu wangu pale wanaweza wakasema hii harusi nitatoa 1,000,000. Una uwezo wa kutoa hata 40,000, una uwezo wa kutoa hata 20,000. Huna kabisa, unaweza kumwambia Bwana, mimi naomba nikupe hii shilingi 10,000, utaongezea kwenye mahitaji yako ya wigi, utanunulia hereni, kumpa bibi harusi mtarajiwa. Ule ni mchango kuliko kumute na kuashumu kama vile wewe halitakukuta. Linakukuta na Bwana anajibu maombi hivi karibuni. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku moja tulikuwa kwenye kikao fulani cha harusi ya kijana mmoja hapo kanisani kwetu. Wakati tunaweka hizo pledge na nini na nini, akatoa pledge kijana mmoja, watu wote wakageuka kumwangalia, wanamfahamu. Kwa hiyo walipomwangalia baada ya kutoa pledge akaaga, samahani mimi nitatoa 100,000 lakini pia nina udhuru na nini na nini, unajua. Kwa kama kijana ikabidi tuseme nenda baba, akaenda. Alipobaki huku nyuma wala hatukuwa tunamsengenya, maana tulikuwa tunaongea kwa pamoja. Kwa hiyo msije mkasema tulikuwa tunamsengenya. Tukaanza kusema lakini huyu jamaa hatoagi michango, ila 100,000 aloahidi atatupatia kweli? Mmoja akasema akiwapatia hiyo ahadi, vijana wa siku hizi wanasema tumekaa pale, kama akiwapa hiyo 100,000. Kwa hiyo tukawa tumekata tamaa na ile shilingi 100,000 tuloahidiwa. Na baada ya wiki tukawa na kikao kingine, watu wakasema mpigieni simu yule bwana aliyetuahidi 100,000 tuone amefikia wapi. Lakini alipopigiwa simu akasema nitaituma kesho kwa Tigo Pesa. Kesho yake asubuhi wote tukawa iga, maana mimi nilikuwa mmoja kati ya viongozi wa kamati. Bwana umempigia simu yule bwana kumkumbusha mchango? Akasema hapokei. Siku ya harusi ikaa kama ni kesho kutwa hivi, tukakaa kwenye kikao cha mwisho kama siku tatu kabla, tukasema hebu ondoeni hiyo ahadi, futa na hilo jina lisituchanganye. Yaani baada ya kujua tuna 9,900,000 tunafikiri tuna milioni ngapi inakuwa? 10,000,000 sijui. So tunafikiri tuna extra 100,000, kumbe hatuna. Hesabu nishafeli nafikiri. Ondoa hiyo 100,000 kwenye mahesabu na yeye mfute kabisa na msimuulize tena. Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba kwenye jamii ya pale tumeshamuita yule kijana ambaye hatoagi michango au yule kijana ambaye huwa anaahidi ahadi za uongo. Jamii inakujuaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Jamii inakujuaje? Kuna watu, yule dada ambaye anafanya usafi kanisani kila wakati, ndio jamii inavyomfahamu. Yule kijana ambaye ana adabu sana, yule kijana ambaye ana 1 2 3. Kuna namna ambavyo jamii inakufahamu. Inakufahamuje? Bwana Yesu asifiwe sana. Na mchango wako kwenye jamii umekaaje? Vijana wote tubaki baada ya ibada. Vijana wote tubaki baada ya ibada. Narudia tena, vijana wote tubaki baada ya ibada. Wewe sasa. Yule baada ya ibada wanasema jamani, unaitwa dada nani? Dorcas. Jamani, yuko wapi? Mbona kama tulimuona tena alikuwa amevaa gauni la njano, sijui kwa sababu ya ushindi wa Yanga juzi. Mbona alikuwepo hapa? Ameenda wapi Dorcas jamani? Mbona alikuwepo? Alivaa na kakoti hivi, alipendeza na viskonkinko. Wakati wa kutoa sadaka mbona mimi nilimuona? Tena wakati wa praise alikuja kucheza hadi mbele. Nyie hamjamuona? Alikuwepo, alikuwepo. Basi labda leo amepata dharura. Wiki ijayo vijana wote tubaki. Mimi kama mwenyekiti nasisitiza jamani, vijana wote tubaki. Mnajua mimi mwenyekiti ni kama mchungaji eh? Vijana wote tubaki. Baada ya ibada Dorcas pa, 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 pa. Sio Dorcas huyu lakini ni Dorcas mwingine. Anaondoka. Jamani, mbona Dorcas kila tukiambiana tubaki habaki na jina lake liko tu hapa. So jamii inakufahamuje? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa baada ya kufahamu tafsiri ya afya ya akili, hiyo ilikuwa ni tafsiri. Mwambie jirani yako hiyo ilikuwa ni tafsiri. Kwa kama unafikiri somo limeisha, mwambie ndio kwanza tunataka kuanza utangulizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe.
Tafsiri ya afya ya akili imelibeba somo la afya ya akili kwa ujumla wake, kwa sababu hayo maeneo yote matatu ambayo nimekwambia yanahusu jumla ya maisha yetu na mahusiano yetu kama Wakristo, lakini kama vijana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tunaposema mtu ana changamoto ya afya ya akili, nataka sasa uelewe kitu kingine. Changamoto ya afya ya akili maana yake ni kwamba huyu mtu anapitia magumu au anapitia changamoto katika kukabiliana na changamoto za maisha ya kila siku, katika kufanya kazi na kuzalisha, na katika kuwa na uhusiano na jamii inayomzunguka. Maana yake ni kwamba hata usiandike maneno mengi. Maana yake ni kwamba anapitia changamoto katika ile tafsiri ya afya ya akili. Basi. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake ni kwamba kuna mambo anashindwa kukabiliana nayo. Anapoachwa na basi, badala ya kusema kuna ABC kwa sababu kimbinyiko imeniacha, nitapanda ABC, anaanguka, anazimia, mnampeleka hospitali. Yaani Juma amesema tu kwamba mimi na wewe nafikiri sasa hivi Bwana ameniambia niombe tena. Naona natakiwa niingie kwenye maombi tena, niombe kwa ajili ya kumpata mtu mwingine. Yaani nahitaji time, nahitaji muda wa kumwomba Mungu zaidi, wakati mlikuwa mmeshakubaliana. Kwa hiyo uwezo wako hausemi tena hata mimi naona nahitaji kuomba kwa sababu hii pua sio niliyokuwa nimemuomba Mungu. Nilikuwa nimeomba pua nyembamba zaidi, sio nene kama hii. Kwa hiyo nafikiri wewe endelee kuomba na mimi niendelee kuomba. Akili yako haisemi hivyo. Akili yako inasema maisha yangu yameisha. Yaani sina tena maisha. I can't live without him. Bwana Yesu asifiwe sana. Uwezo wako wa kukabiliana na changamoto. Ndio tunasema huyu, tunasema huyu mtu ana changamoto ya afya ya akili kwa sababu uwezo wake unakuwa umeshuka. Siku moja nikiwa tena kwenye ibada, niwaambie watumishi wa Mungu vijana, kilitokea kitu cha ajabu sana. Kilikuwa kinaitwa cha ajabu kwa sababu kuna binti mmoja alikuwa mbele anaongoza ibada ya praise and worship. Binti mzuri ambaye mimi nilitokea kumfahamu kwa muda mfupi kwa sababu nilikuwa mgeni kwenye hilo kanisa. Nikatokea kufahamu kwamba anampenda Mungu, na akiwa anaabudisha hapa mbele, wote tunaabudu. Sema wote tunaabudu. Akiinua mikono wote tunainua. Ana upako wa kutuambukiza. Kwa nikawa namuona ni binti mmoja ambaye yuko very strong. Sasa alikuwa amekaa kiti cha nyuma, alafu akaja mbele kuhudumu. Kwa hiyo akaacha pochi yake na Biblia, akaja mbele kutuabudisha, tukawa tunacheza kati kati ya yani sifa imekolea. Akapanda kibaka mmoja kwenye kale kagorofa, akaingia akachukua simu akaondoka nayo. Tuna uhakika alipanda kutoka nje kwa sababu Wakristo huwa hatuibi. Sema Wakristo hatuibi. Amen. Kwa hiyo tuna uhakika itakuwa simu ilichukuliwa na kibaka wa nje, japo tulipigwa msako kanisa zima, lakini tuna uhakika ilichukuliwa kutoka nje kwa sababu haikuonekana. So kukatisha hiyo story ni kwamba nilishangaa kuona yule binti utulivu wa ibada haukuwepo, kitu ambacho huenda sio cha ajabu kwa sababu kwa wakati ule labda simu tena, unajua huwezi jua ilikuwa mpya kwa kiwango gani. Kwa hata ibada tena haikuendelea. Ilibidi aondoke. Amemaliza kuongoza sifa lakini na alikuwa amejaa roho. Na sisi wote tulijaa roho kupitia yeye. Kwa hiyo ilibidi yeye atuache na roho, yeye aende akapambane na hali yake. Lakini baada ya wiki nikakutana na mtu mmoja nikamuuliza, vipi yule binti anaendeleaje? Sijamuona jamani. Wakasema yule alikuwa amelazwa Mloganzila. Alilazwa Mloganzila, eh. Alipata symptoms fulani hivi kama anakauka mikono, kama anakakamaa, sijui kama anafanyaje. Kwa hiyo akasema nini? Sijui walisema corona, sijui walisema ni nini. Kwa sasa hivi yuko sasa hivi hata hebu twende tukamuone kwake hapo anapoishi. Tunatoka tu tukamwona anafagia fagia. Ujambo? Si jambo. Sauti imeinama na yeye kainama. Unaendeleaje? Vizuri. Pole, nasikia ulikuwa unaumwa. Ulikuwa unaumwa nini? Hata sijui, hata hospitali ugonjwa hawajauona. Kwani una shida gani? Mimi sijui. Wewe unawaza kitu gani hasa mwanangu? Simu yangu. Simu yangu. Oh, pole pole. Naelewa. Naelewa. Naelewa, pole. Hata mimi nikipoteza simu roho inaniuma. Ulinunua shilingi ngapi simu yako? 170,000. So wewe unacheka kwa sababu uwezo wako wa kukabiliana na simu ya 170,000 ni mkubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Akawa ameinama, amechoka, amekata tamaa. Nikamwambia sawa, pole.
Nikamwonyesha, nilikuwa wakati huo natumia tablet ambayo sio simu na haifai kutumika kama simu. Ni kama umebeba laptop unatembea nayo. Ndo nikamuonyesha, nikamwambia angalia kwenye pochi yangu hili dude ninalotumia kufanya mawasiliano nalo. Akasema, "He, sasa hiyo si kompyuta." Nikamwambia ndo ushangae. Inabidi nitumie. Yaani hii ikiita nafanya kabisa, "Halo." Akasema, "Huna simu?" Nikamwambia nilikuwa nimepoteza simu kama miezi miwili iliyopita. Kwa nikawa kama nimejisemea moyoni sitaki kununuliwa au kununua simu mpya mpaka ile adhabu ikolee kidogo. Kwa sababu nilidondosha katika mazingira ya uzembe. Kwa hiyo nikamwambia mimi nilidondosha simu iPhone ya shilingi 1,200,000 kama miezi miwili iliyopita. 1,000,000 da! Ndo nikajua kumbe ana sauti kubwa. Halafu ukafanyaje? Nikamwambia ndo nipo tu kama hivi, nimeazimwa na mume wangu ili kompyuta ndo natumia kuwasiliana. 1,200,000. Nikamwambia 1,200,000 hiyo ni bei ya discount. Ni kwamba nilipunguziwa bei. Sasa hii ya kwangu si hamna kitu kabisa. Nikamwambia yani hapo simu zako hizo tungepata kama 10. Jamani kweli kuna watu mnajua kujikaza. Kwa hiyo dada hata haijakuma. Nikamwambia niliumia siku ya kwanza, niliumia. Ila sikuumia kwa kiwango ambacho wewe mwenzangu umeumia. Ah, basi na mimi nijikazage tu kama mambo yenyewe ndo. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake ni kwamba wakati mwingine unaweza ukawa unapitia changamoto fulani ndogo tu inakuumiza, lakini kwa sababu ya uwezo wako wa kukabiliana na changamoto ukashindwa kuibeba. Ndio maana kuna umuhimu wa kumsimulia rafiki yako na kumwambia, bwana mwenzio, nimejikwaa, ukucha wa kidole gumba umetoka. Akakwambia umejikwaa ukucha wa kidole gumba umetoka Pole. Mimi mwenzio usinione hapa, huu mguu ni wa bandia. Kwa hiyo unabaki unasema namshukuru Mungu. Asa. Basi ndo unamwona mtu siku ya ibada ya sifa Jumapili anaimba asante Yesu. Ah. Kumbe kule kucheza anajaribu kukompea aliyoyasikia katikati ya wiki na siku hiyo. Uwezo wako wa kukabiliana na changamoto ukoje? Kwa hiyo unapopata changamoto na ukashindwa kukabiliana nayo, ukafika mpaka hatua kama hizi, tunasema huyu mtu amepata changamoto ya afya ya akili. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapozima simu wakati unadaiwa na kumblock mtu, hiyo ni changamoto ya afya ya akili. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anaposema mimi na wewe basi mpaka niombe tena, halafu ukaanguka na kupoteza fahamu, hiyo ni changamoto ya afya ya akili. Bwana Yesu asifiwe sana. Tena wewe ni Mkristo. Mkristo ana uthabiti. Uthabiti ambao watu wa nje hawana. Watu wa nje hawana kwa sababu hawana mahali pa kwenda kusema. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wewe ukiona kuja kumwambia Mwalimu Sofia, kama vile Mwalimu Sofia naye umuelewi hivi, unaye baba. Bwana Yesu asifiwe sana. Si upige magoti umuelezee, ameniacha, angalia, ona. Bwana Yesu asifiwe sana. Tell your father. Mimi ninachokionaga kama uthabiti kwa Mkristo ni kwamba anaye Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Huo ni uwezo mkubwa sana wa kukabiliana na changamoto katika maisha yako. Biblia inasema wala msijisumbue kwa neno lolote. Furahini katika Bwana, tena nasema furahini. Haja zenu na zijulikane na nani? Kwa nini haja na zijulikane na Mungu? Maana huo ndo uthabiti wako. Unataka simu mpya, piga magoti uombe. Au nyinyi hamuamini? Kuna vitu nyinyi hamuamini eh? Wakristo wa siku hizi, mtumishi wa Mungu ametangulia kusema hapa wakati anaweka foundation kwamba hili sio kanisa ambalo Mungu amelikusudia. Kanisa ambalo Mungu amelikusudia ni ile kanisa la kuomba na kupata majibu, la kuamuru vitu vitokee. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati nikiwa kijana kama nyinyi, mkubwa kidogo nafikiri kwenu, nilikuwa nasoma chuo kikuu cha Muhimbili. Halafu nikawa na rafiki yangu anasoma University of Dar es Salaam. Tulikuwa tunamtumikia Mungu katika fellowship fulani. Tukawa tunamwamini Mungu katika viwango ambavyo nafikiri hata sasa hivi inawezekana kuna wakati natakiwa nijitathmini. Tunamwamini Mungu mno kwa mambo yote. Sema kwa mambo yote. Na Mungu anataka aaminiwe kwa mambo yote. Yule dada alikuwa ana spot, ana black dots usoni ambazo hazipendi. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu mimi nilikuwa na nywele ambazo hazikui.
Hata hamwezi kuelewa. Nimewaambia kumwamini Mungu kwa mambo yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukakubaliana tufanye maombi. Tuombe kwa ajili ya yeye zile dark spots kutoka, kwa sababu yeye ni mweupe alafu ana vitu vyeusi, halafu mimi nywele zangu zianze kukua. Inawezekana ilikuwa sio maombi yenye maana kwa wakati huu, lakini ndio lilikuwa hitaji letu. Kwa nini nywele zangu hazikui? Watu wote wanabana mchicha. Mimi kwa nini sibani mchicha? Au nyie haiwaumizaji? Umeona, kumbe wako wengine huku mtumishi. Kwenye maombi jamani, msisahau kuwaombea watu wabane mchicha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kumwamini Mungu kwa mambo yote, hata yale ambayo yalikuwa yanaonekana kama hayawezekani. Na siku hizi nabana mchicha. Nabana kama yule pale. Nabana mchicha. Ni Bwana amejibu au ni jitihada za kusuka? Kwa sababu zilikuwa zinasukwa na hazibani mchicha miaka mingi. Na yule zile dark spots ziliondoka. Hata ukikutana naye nitamtafuta mimi niwapigie picha niwatumie. Hana hizo dark spots. Ni mama sasa hivi mtu mzima kama mimi. Lakini sisi tuna imani kabisa kwamba ni maombi alifanya kazi. Hata kama alimpata daktari aliyemwambia tumia dawa hii itakusaidia. Yule daktari alipatikana kwa sababu tuliomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unapokuwa na haja zako alafu ukakumbuka kumwambia Mungu, manake uthabiti wako wa afya yako ya akili uko vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba kama huyu ameniacha atakuwa sio mpango wa Mungu. Kaa kushoto naelekea kulia. Naanza maombi mapya. Bwana atajibu, atanipa ambaye ni sahihi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi sio mwalimu wa somo la mahusiano, lakini huwa nashangaa sana mtu akipata changamoto ya kutaka mpaka kujiua, kukatisha maisha yake kwa sababu ameachwa. Mpaka unatamani umwambie ushukuru Mungu amekuacha. Huyu anaonekana alikuwa anaenda kukuua. Yaani angeenda kukuua mwenyewe. Siku moja dada mmoja akaniambia, unajua mimi mchumba wangu ameniacha, tumeachana. Nikamwambia kwani hakukuwa na changamoto zozote ambazo ulikuwa unaziona kama ishara? Hamna, kuna siku tu alinipiga sana yani. Mmeokoka? Eh. Alikupiga? Eh. Sasa si ndio maana Mungu amemuondoa? Wewe unataka mume anayekupiga? Kama akiwa mchumba wako ana guts za kukupiga, akikuua, akikuoa, akikuua tena. Akishakuoa atakuwa anakutandika na mkanda, na kuna siku atafunga mikono na miguu, atachoma moto. Kwa shukuru Mungu kwamba amekuacha sasa hivi. So unapokuwa na uthabiti wa kiroho, afya yako ya akili tunategemea. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunategemea afya yako ya akili iwe nzuri, iwe stable zaidi ya watu wasiomjua Mungu, kwa sababu wewe unao uthabiti wa tumaini. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo changamoto ni pale ambapo mtu anashindwa kuwa na ile tafsiri ya afya ya akili vizuri. Mtu anaposhindwa kuhusiana vizuri na jamii, anaposhindwa kukabiliana na changamoto, anaposhindwa kufanya kazi na kuzalisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Magonjwa ya akili ni nini? Mtu akisema huyu ana ugonjwa wa akili, huyu ana ugonjwa wa akili, kuna majina mabaya ambayo yanatumika mtaani, lakini hayo sio majina rasmi wala sio majina mazuri ambayo sisi wataalamu wa afya ya akili hatutaki kabisa yatumike. Ukisema amepata kichaa, hilo neno sio zuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni lugha mbaya, kwa sababu ugonjwa wa akili ni ugonjwa. Unaona nimeanza na neno ugonjwa, eh? Kuna magonjwa mengine yapi unayoyafahamu? Degedege, ugonjwa gani mwingine? Kifafa, ugonjwa gani mwingine? Malaria, ugonjwa gani mwingine? Abe? Ugonjwa wa kufanyaje? Ugonjwa wa kuduaa. Ugonjwa gani mwingine? Ugonjwa gani mwingine? TB, ugonjwa gani mwingine? HIV, kisukari, pressure, hayo yote ni magonjwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo afya ya akili inapokuwa imepata changamoto ambayo mtu ameshindwa kabisa kurudi katika hali yake ya kufanya shughuli zake za kawaida, ya kusovu matatizo yake na kukabiliana na changamoto kiasi ambacho anahitaji matibabu, tunasema amepata ugonjwa wa akili. Kwa hiyo ni ugonjwa kama yalivyo magonjwa mengine. Sasa turudi kwamba kwa nini tunamzungumzia Mkristo kijana. Ni kwamba huyu kijana Mkristo huwa haugui malaria, huwa haugui pressure. Kuna mtu hapa anasema kwa jina la Yesu nakemea, nakataa pressure, nakataa sukari, nakataa malaria. Sawa, tunavikataa, lakini kuna watu tunao makanisani wanaumwa. Si ndio? Sisi hatutakiwi kuugua hayo magonjwa, tunayakataa na tunayafutilia mbali kwa damu ya Yesu. Lakini likija unalo.
Unaanza kupiga magoti na kumwomba Mungu kwamba Mungu, naomba uniondolee ugonjwa. Zaidi ya kupiga magoti na kumwomba Mungu akuondolee, unaenda hospitali wewe mwenyewe Mkristo, unapanga foleni, unaingia kwa daktari, unatibiwa, na ndio utaratibu na ni sahihi kabisa, na Mungu ndo anavyotaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Wamesema una uvimbe, unaenda hospitali, unatibiwa, unarudi kanisani, unaombewa, unafanya maombi, kama ni unatakiwa kufanyiwa operation, unafanyiwa operation, unatibiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kama una uwezo wa kupata hayo magonjwa mengine, nisikize vizuri, kama una uwezo wa kupata magonjwa hayo mengine na ugonjwa wa akili unao uwezo wa kuupata, kwa sababu ni ugonjwa kama magonjwa mengine. Huwa yanaitwa, kuna siku nilisoma kwenye mtandao nikaona hili jina, mtu mmoja akasema huwa yanaitwa majina mabaya pale ambapo hayatoki kwenye familia yako. Yaani pale ambapo mgonjwa wa akili hayuko kwenye familia yako ndio unaweza ukasema yule ni chizi kapita. Lakini akiwa baba yako utasema ana ugonjwa wa akili. Akiwa mke wako utasema mke wangu amepata changamoto ya afya ya akili, watumishi wa Mungu. Akiwa mama yako utasema mamangu anasumbuliwa na tatizo la akili. Au utasema mamangu mi chizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama mtu yeyote anaweza kupata magonjwa ya akili, maana yake nini? Maana yake ni ugonjwa wa kawaida kama alivyo magonjwa mengine. Sasa unajikinga vipi na malaria? Unalala kwenye chandarua, unapuliza dawa za mbu, unafunga mlango, unafyeka, tufyeke majani nje, tufukie maji yote, mbu asiweze kutaga. Nyie siku hizi hamuimbi, sisi zamani tulikuwa tunaimba. Unafanya hivyo vitu vyote kujikinga na malaria. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajikinga vipi na kipindupindu? Unanawa mikono na sabuni, unakunywa maji safi na salama, unachemsha sijui, unafanya vitu vingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajikinga vipi na corona? Unavaa barakoa, mara una sanitize mpaka kucha, unafanya vitu kibao. Haya yote unajikinga na magonjwa. Kwa hiyo afya yako ya akili unatakiwa pia uitunze, kwa sababu unao uwezo wa kujikinga kupata magonjwa ya akili. Bwana Yesu asifiwe sana. Changamoto unaweza kupata, lakini haitakiwi ifike katika hali ya ugonjwa wakati unao uwezo wa kuzuia usipate ugonjwa wa akili. Unazuiaje? Afya yako ya akili ni ya muhimu, na kuna kauli mbiu yetu huwa tunasema hakuna afya pasipo afya ya akili. Maana yake ni nini? Baadaye nitakwambia jinsi ya kujikinga. Lakini kwa nini tunasema hakuna afya pasipo afya ya akili? Kwa sababu afya yako ya kiroho inategemea kama una akili timamu. Hivi ukiwa hauna akili timamu, ukija hapa mbele utafanya vitu gani? Utafanya vya hovyo, utafanya vituko, unaweza ukaanza kusifu baadaye ukavua wigi ukaliweka pembeni. Kwa sisi tunasema I say amejaa sana, una mix. Una mix vitu, unaleta vya kule na vya huku. Unachanganya habari. Kwa tunasema pale hapako salama. Kwa afya yako ya akili ikiwa haiko sawa, hata maisha yako ya kiroho hayawezi kuwa stable. Hauwezi kumtumikia Mungu vizuri. Hauwezi kumkumbuka Mungu wako, hauwezi ukampenda kwa akili zako zote kama alivyoagiza, kwa sababu kuna shida kwenye akili yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini afya yako ya akili inapokuwa ina shida, hata kuuangalia mwili wako katika afya nyingine huwezi, kwa sababu afya yako ya akili, akili yako ndo ambayo huwa inakupa taarifa za sehemu nyingine zote zenye changamoto. Yaani kwa kifupi, afya yako ya akili ni ya muhimu kwa sababu haina rafiki wa kuiambia mambo mengine. Ukiwa unaumwa kidole gumba, halafu kina kidonda, akili yako ndio itakwambia Dorcas, leo Dorcas nitakuwa namtaja sana, usivae viatu vya kufunika, leo vaa open shoes kwa sababu una kidonda. Kwa sisi tutamwona Dorcas amevaa nguo yake nzuri, lakini amevaa kiatu cha wazi kwa sababu ana kidonda. Hata akivaa ndala hatutamshangaa, tutasema si unaona ana kidonda. Akili yake ndio imemuelekeza kwamba kwa sababu una kidonda, vaa kiatu cha wazi. Ukiwa unaumwa tumbo, akili yako ndio itakwambia nenda hospitali, kamwone daktari, ufanye vipimo kwa sababu tumbo lako haliko sawa. Huenda una typhoid au una kitu kingine kinakusumbua. Akili ndio inakwambia. Sasa subiri akili iumwe.
Ukucha wala kidole gumba hata siku moja hakinyanyuki na kuiambia akili, leo unaumwa, akili leo tulia, akili leo usiwe na mawenge, akili leo kaa kwa kutulia ibadani, akili leo darasani usipige kelele, akili leo utavuruga, akili leo utaharibu, watu watakushangaa. Hakuna wa kuiambia. Ndio maana mtu akiwa amepata changamoto ya afya ya akili au ugonjwa wa akili alafu ukamwambia naona kama una shida kidogo ya afya akili, nani? Mimi au wewe? Utakuwa wewe. Mimi sio mgonjwa, wewe ndio mgonjwa. Kwa sababu pati ambayo inafanya kazi ya kutafsiri ndio inaumwa. Kwa pati gani itafanya kazi ya kutafsiri? Hata moyo hauwezi kuiambia akili kama ina shida. Hata ukifanya kosa, hatia ambayo unaisikia moyoni akili inauambia moyo. Sikiza vizuri, Bwana Yesu asifiwe sana. Umefanya kosa, akili yako inatambua kwamba hichi nilichokifanya ni kosa mbele za Mungu. Inauambia moyo. Moyo unaanza kusikia hatia. Ndio unaenda mbele za Mungu kutubu. Ndio unaenda mbele za Mungu kutengeneza. Kwa akili ikiwa haiwezi kutafsiri, hauwezi hata kujua ulipokosea. Watu watabaki wanasema jamani, huyu kijana anafanya makosa na anaambiwa na wala hajali. Na haoni kama alichofanya ni kosa, anatakiwa kutengeneza. Mbona kinaonekana kabisa amekosea? Sio makosa yako, ni akili yake inaumwa, kwa hana uwezo wa kupambanua hata jema na baya wakati mwingine ni lipi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kuumwa ugonjwa wa akili sio maana yake kukosa akili. Concepts ni nyingi na muda umeisha. Kuumwa ugonjwa wa akili sio maana yake kukosa akili. Sio maana yake kukosa akili. Ukiwa unaumwa ugonjwa wa akili, ikitokea umegundulika una ugonjwa wa akili, haimaanishi kwamba huwezi kusoma, haimaanishi kwamba huwezi kufanya kazi, haimaanishi kwamba huwezi kufanya maamuzi. Unaweza, kwa sababu akili yako inaweza kupata matibabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Akili yako inaweza kupata matibabu. Kwa hiyo ukifikiri kwamba akili yangu haiko sawa, napitia changamoto nyingi ambazo nahitaji msaada, kabla haijafika hatua ya kuwa ugonjwa, unatakiwa waone wataalamu wakusaidie. Wataalamu siku hizi wanapatikana katika vituo vya afya vyote. Vyote. Ukifika tu kusema nahitaji kumuona mtaalamu wa afya ya akili anisaidie, nafikiri kuna changamoto ambazo nakabiliana nazo ambazo nahisi zinaweza kuniletea shida baadaye. Nafikiri kuna mambo ambayo nakabiliana nayo ambayo naona kwa uwezo wangu nashindwa kukabiliana nayo, nahitaji msaada. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu kuna vijana wa Kikristo kabisa ndani ya kanisa ambao tunaamini wana mahali pa kusema, lakini anapopata changamoto ya afya ya akili haoni mahali pa kusema. Hamfikirii Mungu, hamfikirii hata mchungaji wake wala mtumishi mwenzie ambaye anaweza akamshirikisha jambo lake hata akamwombea. Anabaki nalo moyoni, anafanya maamuzi, hata maamuzi wakati mwingine ambao ni magumu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku moja nilikutana na binti mmoja ambaye alikuwa anafikiria kukatisha uhai wake. Nikakaa naye nikamuuliza tu maswali machache, nikamwambia ukitaka kuhama kutoka Dar es Salaam kwenda Dodoma, yani ukaanze kuishi Dodoma, maana unahamisha maisha yako. Si unapiga simu Dodoma kwa mtu ambaye unamfahamu akwambie kule hali ya hewa ikoje, akwambie kama viwanja vinapatikana, akwambie kama maisha kule sio magumu kama Dar, akwambie kama kule hakuna foleni, akwambie kama kule ajira ni nje nje, akwambie kule chakula sio big deal, watu wanafanikiwa tu. Si unapiga simu kuulizia habari za unakotaka kwenda? Akanijibu lazima niulize. Nikamwambia sasa kule ambako unataka kuelekea sasa hivi, unataka usitishe uhai wako, umeshawasiliana na mtu yeyote? Yaani kuna mtu umeshampigia simu, labda hata una namba zake ambaye alitangulia, amekuelezea jinsi ambavyo hakuna changamoto, amekuelezea jinsi ambavyo wanakula bata, amekuelezea jinsi ambavyo hakuna kuachwa kule, amekuelezea haya yote. Akasema mbinguni, mbinguni kuzuri bwana, mbinguni hakuna stress. Nikasema sasa umejuaje kama hii safari inahusisha kwenda mbinguni? Ah, mtu akifa si anaenda mbinguni? Mtu akifa anapokelewa mbinguni. Nikamwambia sasa hebu tutafute namba ya simu basi ya mtu mmoja aliyekufa, mmoja tu ambaye wewe unamjua. Sasa kule simu hamna. Nikamwambia natakiwa tutafute. Kwa nilikuwa na mtrick, nilikuwa nataka afahamu kwamba anakotaka kwenda hapajui. Bwana Yesu asifiwe sana. Maamuzi anayofanya hajui matokeo yake.
Hivi ni kweli ukijiua, ukikatisha uhai wako ukanywa sumu, unaibukia kwa baba? Unaanza kuimba haleluya tutaimba, sio haleluya tutaimba, haleluya tunaimba mbele za make mshafika. Unaibukia hapo? Hauibukia hapo, unaibukia pengine pagumu zaidi. Bora hata ungebaki kule ulikoachwa. Bora hata ungebaki kule ulikofukuzwa kazi. Bora hata ungebaki kule ambako kodi ya nyumba ilikushinda kulipa. Bora. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unapokutana na changamoto yoyote, mshirikishe mtu mwingine. Mwambie rafiki yako, mwambie mtumishi wa Mungu. Wachungaji wetu wote wamesoma saikolojia. Sijajua mchungaji wako, lakini nafahamu wachungaji walio wa kweli wamesoma part of psychology, hata kama ni kidogo. Unapokutana na changamoto, ukienda kumwambia mchungaji, zaidi ya kukuombea atakushauri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama unaye baba na mama wa kiroho wazuri, wawe ni msaada wa kwanza unapopata changamoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Na viongozi wengine wa kanisani, tunaamini kabisa Mungu anawaweka watu ambao wana hekima, watu ambao wanaweza kukusaidia. Usifanye maamuzi ambayo yanagharimu maisha yako ya kimwili na ya kiroho baadaye, kwa sababu pia hata Mungu haumuoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hili somo ni refu, linaweza kuchukua wiki nzima, lakini kuna dalili ambazo mtu akianza kuwa nazo anatakiwa ajiulize, kwa nini napitia hizi dalili? Inawezekana nimekuwa na msongo ambao umepitiliza, inawezekana ninakaribia kupata ugonjwa wa akili, inawezekana kuna kitu hakiendi sawa. Kwa mfano, msongo ambao umepitiliza, tunasema msongo ambao umejaa kwenye ndoo. Msongo ni neno ambalo linatokana na neno la Kiswahili la msongamano, yani mambo yamebebana. Kodi ya nyumba kama unatakiwa kulipa, kama una watoto unatakiwa kulipa ada ya shule au ada ya kwako ya shule, labda biashara, labda sijui kazi, vitu vimepangana, yani uelewi kama unatoboa au utoboi. Kwa vinapokuwa vingi namna hiyo tunaita msongo. Sasa msongo unapokuwa mwingi, umejaa, mtu anaanza kuonyesha dalili. Kwa mfano, changamoto za kupata usingizi. Aidha mtu analala kupita kiasi au halali. Kwa hiyo ukiona unalala usingizi mno, yani unalala saa 12 asubuhi, amini jioni, unaamka saa 12 asubuhi na bado unataka kuendelea kulala tena. Ukifanikiwa kuamka kwa sababu ya majukumu, basi unaamka unakuja kwenye semina na unakaa hapa bado umelala tena hapa kwenye semina. Au umeenda kazini au darasani unalala tena kule darasani. Maanake kuna mahali huenda msongo umeanza kuzidi, huenda changamoto zimeanza kukuzidi. Lakini kuna mtu halali, binti tu mdogo, kuna mmoja nimewahi kuwa nakaa naye nyumbani kwangu, analala saa 7, saa 9 ashaamka. Sio ameamka kufanya kazi, hapati usingizi, anagalagala tu kitandani. Ukimwambia nini? Hamna, mambo mengi tu, mambo mengi. Kwa hiyo msongo umejaa, halali. Na kuna mtu analala saa 7, anaamka saa 9, mwingine hapati usingizi mpaka saa 9, anakuja kulala saa 9, akisikia Allahu akbar ya watu anaamka. Mpaka unajiuliza mbona huyu mtu halali? Na kuna mwingine analala mpaka huyu ambaye halali anamtamani yule anayelala. Kila akigeuka anaona mwenzie anakoroma tu. Kwa hiyo zote mbili zinaweza kuwa ni changamoto, lakini mabadiliko ya hamu ya kula, changes in appetite. Either unakula kupita kawaida, unakula katika kiwango ambacho hatuelewi hata kama utamaliza hiyo sahani na unaimaliza na bado nikisema mimi sijisikii kula, lete na hiyo, unafuta, unamaliza. Unakula kupita kuliko kawaida yako. Achana na ile hali ya Kisukuma kwamba ni ugali lazima uwe mkubwa. Kuna ile sio kawaida yako. Wasukuma wanisamee, nimewataja tu, wameteleza tu, nimeteleza tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kuna mtu hali chakula mpaka unasema we dada we kula basi kidogo jamani, eh? Au tukulishe, au tukuwekee nani, tukuwekee kiappetizer, au tukuwekee na pilipili kidogo. Kula, yani anabembelezwa ale na ni mtu mzima kama wewe. Kwa nayo ni changamoto, huenda msongo umezidi kiasi ambacho hata hamu ya kula imekata. Lakini kuna mabadiliko katika hali ya kupata hisia. Kuna wakati mtu anakasirika haraka haraka, kitu kidogo tu mtu anakasirika. Ah, Dorcas Siga, au limekupendeza kama mwana Yanga. Nani kakwambia mimi Yanga? Mimi haya mambo ya mpira sitaki kabisa kusikia. Shindwa kabisa, pepo toka. Ah, nilikuwa nimesema tu wewe kama mwana Yanga. Kwani usiniambie hayo mambo. Mimi kwanza sio Yanga. Mimi sipendi mpira. Mimi sitaki kabisa kuongea na udada. Tena nisimuone hapa. Jamani, ni Yanga tu au kuna kitu kingine nimefanya? Ni Yanga.
Kwa hiyo kitu kidogo tu mtu anakasirika, mabadiliko ya kihisia ya haraka haraka, jinsi ambavyo mtu ana react kwenye situations tofauti tofauti. Unajua mambo ambayo yanakutokea au vitu ambavyo vinatokea kwenye maisha yako, wataalamu wanasema ni 10% tu. 90% ni jinsi ambavyo wewe una react, ni jinsi ambavyo wewe unaitikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Siku moja kuna mama mmoja alipigiwa simu akaambiwa, halo mama, mtoto ametumbukia kwenye maji. Kwa yule mama akaacha pochi, akaacha simu, akaacha nauli, akaacha kila kitu, akashuka, akachukua bodaboda na viatu navyo aliviacha ukumbini, akakimbia, akachukua bodaboda kuwahi nyumbani kwenda kuangalia mtoto aliyetumbukia kwenye maji. Lakini kuna mama mwingine pembeni yake akapigiwa simu akaambiwa mtoto ametumbukia kwenye maji. Akachukua simu yake akatoka nje akaipiga tena ile namba. Umesema mtoto ametumbukia kwenye maji? Ni maji ya namna gani hayo? Kuna lile beseni ulilokuwa umeweka hapa kibarazani, ukawa umeloweka vitambaa, ndo mtoto alikuwa anacheza dirishani akateleza akaangukia kwenye beseni, kwa hiyo beseni limevunjika. Okay. Kwa hiyo mtoto ameumia? Hajaumia ila beseni limevunjika. Okay, sawa. Basi toa hayo mavipande ya beseni hapo umwangalie mtoto vizuri. Haya, baadaye. Halafu mama akarudi kwenye semina. Yule mwingine alikuwa amechukua bodaboda, akafika mahali akaanguka na ile bodaboda. Kwa hiyo mnaweza mkaimagine story ambavyo itakuwa iliishia. Nimewapa huo mfano ili uangalie. Nimesema mambo yanayokutokea ni 10% tu. Taarifa unazozisikia zinakuathiri kwa 10% tu, ila muitikio wako kwa zile taarifa ndo 90%. Yaani nikiwa napita mahali kuna kiti kama hiki, alafu nataka kuongea na dada Dorcas. Leo dada Dorcas nataka kuongea naye, alafu nikafika nikasema za saizi dada Dorcas. Yaani hiki nilichokifanya ni 10% tu. 90% zinategemea na dada Dorcas. Ataniambia pole madam, pole, usijali, usijali. No, karibu. Naona kama una mambo mengi, pole, kaa hapa. Hebu ulikuwa unasemaje madam? Acha, hujaniumiza, hujaniumiza, hujaniumiza. Hata kama nimemuumiza. 90% yake. Lakini kuna ambaye ataniambia hizo pupa zote za nini? Una shida gani? Umechanganyikiwa? Kwani huwezi kuja taratibu? Yaani mpaka uharibu vitu, mpaka utugonge, mpaka utumize. Ona sasa hata kama hajaumia. Kwamba umepanda mwendo kasi au daladala ambao dada amesema unapata shida kugombania, umefanikiwa kusimama vizuri, umeshikilia bomba lako, anakuja mtu anakukanyaga. Kule kukanyaga ni 10% tu. 90% ni maamuzi utakayofanya wewe. Kwamba uongee kuanzia Kivukoni mpaka Kimara, ama umwambie samani kaka, naona umenikanyaga, nilikuwa naomba usimame vizuri. Umenikanyaga panauma. Aseme wewe pole dada, samani. Haina neno, haina neno, kawaida usafiri wetu bwana. Afu endelee kushikilia bomba. Au useme hey, mami guu kama sijui nini, mnashindwa kusimama vizuri. Ni wewe unaamua. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unapoona una react haraka haraka hata kwenye vitu vidogo vidogo unakurupuka, una react haraka haraka, manake kuna mahali msongamano umeanza kujaa. Tafuta msaada. Bwana Yesu asifiwe sana. Tafuta mtu ongea naye kwamba bwana, mimi mwenzio ninavyojiona sasa hivi, kitu kidogo tu moto, nahitaji msaada, nisaidiwe, inawezekana kuna kitu hakiko sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Pamoja na dalili nyingine nyingi, lakini ziko dalili za magonjwa ya akili ambazo ni nyingi, kusikia sijui sauti za watu zinakusemesha wakati watu hauwaoni, kuona vitu ambavyo wengine hatuvioni. Yaani hapa mbele mimi nimesimama tu hivi nahubiri, lakini wewe unaona nyuma yangu kuna nyoka amekaa kama hivi, ndo ananipa maneno mimi nakusemesha. Kwa unasema ni msimuone vile yule dada anaongea vile. Yaani kuna bonge la joka linamsimamia kwa nyuma hivi ndo linampa maneno. Yaani wewe peke yako ndo unaona. Kwa ni dalili, lakini hizo ni dalili za magonjwa ambayo yameadvance. Yaani tayari mtu ana ugonjwa mkubwa wa akili. Lakini kwa dalili hizi za kawaida ni kama hizo ambazo nimekutajia. Kuchoka, mtu anachoka bila sababu, anachoka bila kazi. Unaamka tu asubuhi unasema yaani nimechoka. Yaani nimechoka. Kwa sababu basi kaoge, kajimwagia hata maji ya baridi mwili uchangamke. Unatoka kuoga yani hata taulo hujavua, yaani nimechoka. Yaani nimechoka. Sasa hizi ndio umetoka kuoga, basi kaa at least hata unywe chai ya moto. Jamani mleteni chai ya moto hapa na vitumbua vinne, anapiga chai ya moto na akimaliza nimechoka. Nimechoka. Kuna changamoto, kuna mahali msongo, kuna mahali kuna jambo haliendi sawa sawa. Kuna mahali kuna kitu hakiendi vizuri, unahitaji Unahitaji kutafuta msaada. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Afya ya akili ni somo la muhimu sana na ni somo pana. Najua kwa leo muda najua unatosha kwa hapa tulipofikia, na najua kuna vitu umevipata ambavyo vitakusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mkisikia kuna semina nyingine imeandaliwa na hili somo limewekwa ndani yake, basi mkimbie kwa sababu tutakuwa na mwendelezo. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Mungu awabariki sana. Karibu MC.